Leo ni siku ya wilaya Lushoto na wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo niko kwenye wilaya mbili, na ndio maana mmeona watu wanaambiwa muda mdogo, muda mdogo, nendeni haraka. Lakini niseme kabla sikuendelea na hotuba yangu, kwanza niwape wana Lushoto maua yenu kwenye utunzaji wa mazingira. Mazingira oye! Lushoto oye! Nataka niwaambie kweli, ukiingia Lushoto hata uvutaji wa hewa unakuwa mwepesi zaidi. Kwa hiyo Lushoto, naomba mfundishe wengine na muendelee kuweka mazingira yenu vizuri. Hongereni sana. Ndugu zangu, niko Tanga kwa wiki nzima kwa mambo mawili. Moja, kuja kuwaona na kuwasalimia. Ni muda mrefu sijaja kuwasalimia. Kwa hiyo nimeona nije niwaone na niwasalimie. Lakini la pili ni kuja kuangalia matumizi ya fedha zinazoletwa. Fedha mbalimbali zinazoletwa kwa ajili ya kuondoa shida za wananchi. Nimekuja kuangalia kama kweli zimeondoa shida za wananchi. Nami sitaki nilaumu, nataka niseme kwa kiasi kikubwa jana na leo nimeona fedha zimetumika vizuri. Asanteni sana. Leo katika kuanza siku yangu nilikuwa Bumbuli, kama mwanangu Januari alivyosema, nilikuwa Bumbuli. Nimekwenda kufungua halmashauri, jengo la halmashauri ya Bumbuli. Ni jengo zuri na jengo linalofurahisha machoni. Lakini madhumuni ya jengo lile ni kusogeza huduma karibu na wananchi, na huduma zote za halmashauri ziwe ndani ya jengo moja. Na lengo kubwa kabisa ni kudumisha au kuimarisha utawala bora. Kwa hiyo watu wa halmashauri kule juu Bumbuli, hongereni sana, jengo ni zuri. Langu mimi la kusema, litumieni jengo lile kwa huduma mnazozitaka. Lakini pia jengo ni mali yenu, litunzeni. Na kwa wafanyakazi wa ndani ya ile jengo, jengo lile ni zuri kwa nje, nataka pia liwe zuri kwa ndani kwa huduma zinazotolewa kwa wananchi. Sio tu kuingia pale kula raha na viyoyozi vilivyomo mle ndani, alafu huduma kwa wananchi hakuna. Hapana. Lakini nataka niseme katika kipindi hiki tumejenga majengo ya aina ile, bila shaka michoro mbalimbali kuendana na mazingira ya sehemu, lakini kwa Tanzania tumejenga majengo 122 katika kipindi hiki cha miaka minne. Halmashauri 122 zimepata majengo mapya na mazuri. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nimewasikiliza wabunge. Wamejitahidi japo muda ni mdogo kusema yale yote ambayo yamefanywa ndani ya majimbo yao, ndani ya maeneo yao. Kwa ujumla, huduma kwa wananchi zimefika, huduma za elimu, huduma za afya, maji, umeme zimefika vizuri kwa wananchi. Na furaha yangu ni kweli kwamba bado hatuna lami, lakini kwa kiasi kikubwa barabara zimepasuliwa, zimefunguliwa ndani ya wilaya ya Lushoto. Hili pia limenifurahisha sana. Sasa mambo ya lami tutakwenda pole pole. Baada ya kusema hayo, sasa niende kwenye changamoto ninazozifahamu au ninazotaka kuzizungumzia hapa Lushoto. Lakini la kwanza ni lile ambalo Mheshimiwa Shangazi amelisema la wanyama waharibifu wanaoingia kwenye mashamba ya watu. Ni changamoto kubwa. Kia nataka nikwambie kwamba serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuwalinda wananchi, ikiwemo kuongeza askari wanyamapori na kubuni mbinu mbalimbali za kufukuza wanyama, ikiwemo matumizi ya hizi drones hizi, sijui Kiswahili wanasema ndege nyuki. Ndege nyuki zile nazo tunazirusha juu, zikivuma wale wanyama wanakimbia. Lakini tutaendelea kujenga au kutafuta mbinu mbalimbali ili kufukuza wanyama na wananchi wabaki salama. Lakini katika eneo hili nataka nimwagize waziri wa utalii sasa kwamba aone uwezekano wa kufanya mapitio ya kanuni za fidia kwa wale ambao wanaingiliwa kwenye mashamba yao. Wakaangalie kanuni za fidia na waone basi kwamba kweli fidia inayotoka inamlipa mwananchi jasho lake baada ya kuharibiwa mazao yake na wanyama. Lakini la pili ni barabara. Barabara hii mwanangu Januari amekuwa akililia sana. Soni Bumbuli Korogwe akililia sana. Na baada ya kusikia kilio chake nikasema basi itangazeni, na nataka niwaambie tarehe 6 mwezi ujao tunafungua tenda kutafuta mkandarasi na barabara itaanza kujengwa. Tunakwenda kujenga kilomita 22 kuanzia Soni kuelekea Bumbuli, na kilomita 9.3 zitajengwa kuanzia kwa Meta hadi kwa Shemsi. Tutakwenda polepole, tunaanza hapo na polepole tutakwenda. Lakini pamoja na hayo niseme kwa Tanga pia tumekwenda kujenga barabara ya Bagamoyo Pangani Tanga ambayo nayo inaendelea, na kesho kutwa nikiwa Pangani takwenda kuweka jiwe la msingi au kuzindua daraja la Pangani, jiwe la msingi la daraja la Pangani, lakini na barabara yote. Lakini zaidi ya hapo tunaifungua Tanga kwa kuiunganisha Tanga, Zanzibar na Pemba, au Tanga, Unguja na Pemba kwa usafiri wa kwenye maji, kwa sababu kisiwa cha Pemba kwa kiasi kikubwa wanategemea mazao ya kilimo kutoka Tanga. Kwa tunakwenda kuiunganisha ili Tanga ifunguke kiuchumi pia. Kwa upande mwingine, zao la chai, Januari tena haachi kudeka. Natambua changamoto ya wakulima na amekuwa akisema nami mara nyingi kufuatia viwanda viwili ambavyo vilifungwa. Tumejitahidi, tumefungua, lakini najua ununuaji wa chai bado unasuasua. Lakini tupeni muda, taasisi mbili zile NSSF na mwenziwe wanaoendesha viwanda, tupeni muda, tunakwenda kujiweka sawa na wataweza kununua chai yote inayozalishwa katika maeneo haya. Tutaendelea pia kuvutia wawekezaji wakubwa na wenye tija ya uhakika ili chai yote ya wakulima ipate soko. Na nataka niwaambie Wizara ya Kilimo sasa hivi, waziri yuko hapa. Waziri wa Kilimo yuko? Okay, amekimbilia Mkomazi. Waziri wa Kilimo ana mpango mzuri sana kuhusu zao la chai. Kwa hiyo wakulima wa chai nataka niwape moyo kwamba tunalielewa tatizo lenu na hivyo tunalifanyia kazi. Lakini swala jengine nalotaka kulizungumzia ni swala la mradi wa Mkomazi, mradi ambao umezungumzwa miaka mingi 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 sana. Umezungumzwa lakini haujafanywa kazi. Mara hii awamu hii tumeamua kufanyia kazi. Tunakwenda kujenga bwawa kubwa litakaloweka maji mengi yatakayowafaa wakulima na wanyama na matumizi mengine yatakayojitokeza. Na ndio maana waziri wangu hayuko hapa leo, amekwenda kule Mkomazi kwa ajili ya kuangalia kazi inavyokwenda ili wakulima waweze kufaidika. Kero ya maji, ndugu zangu, natambua wilaya ya Lushoto bado kazi haijafanyika vizuri sana, lakini natambua kuna miradi mingi sana ya maji ambao kabla hatukwenda kupiga kura mingine itakuwa imekamilika na maji yatapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana subira kidogo, maji yanakuja. Ni matarajio yangu kwamba itakapokamilika miradi hiyo, kero ya maji basi itakuwa ni historia huku Lushoto. Kero nyingine ile ambayo Mheshimiwa Shangazi ameizungumza nayo ni kumegewa maeneo. Tutakwenda kukaa na Taasisi ya Misitu Tanzania TFS. Katibu mkuu yuko hapa, waziri yuko hapa, wameisikia, watakwenda kukaa kuona inawezekana namna gani, vipi ya kuweza kupata maeneo hayo.
Ndugu zangu, nihitimishe. Nahitimisha kwa kuwashukuru sana kwa mara nyingine wananchi wa Lushoto kwa mapokezi mazuri, lakini kwa kujitokeza kwa wingi namna hii katika uwanja huu, lakini hata njiani mmejitokeza kwa wingi sana. Nataka niseme bado nipo Tanga, wiki yote hii ni ya Tanga. Lakini mwisho kabisa nataka nimuite mwanangu Januari hapa aje huku, arudi kwa mama. Sisi wa mama mnatujua, ukimkera mama anakupiga kikofi anakufichia chakula, si ndio? Sasa mwanangu nilimpiga kikofi nikamfichia chakula, lakini leo namrudisha kwa mama. Haya mwanangu. Januari oye! Bumbuli oye! Haya, Januari na Bumbuli, asanteni sana. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asanteni sana.
Ya, asante sana. Bendera juu zipepee sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya